Alikamatiwa anga. Wakati miaka ya utumwa ilipoisha, Danieli akasoma vitabu, akajua wakati wangu wa kufunguliwa umefika, wakati wangu wa kupona umefika, wakati wangu wa kubarikiwa umefika. Ukifikiria itakuwa rahisi, lazima kuna bado utaingia, lazima kuna jangwa itakukalia, kuna anga itakaa ngumu kwako, because it is time to come out. Amen. Anga inakamatwa. Na saa hiyo Danieli wamekaa 70 years wakiwa watumwa. Amesoma vitabu, ameelewa haya, wakati wa kutoka kwetu umefika, sasa niingie kwa maombi ndio tuchomoke. Kabuo, nani alikwambia hamchomoki? Na wakati umefika, wakati wako umefika ukabarikiwe, lakini wanasema hapana, bado wanataka kukufinyilia, but no more, hakuna tena. Umepata? Danieli ameona nini? Maono. Amesoma vitabu akaona wakati wao wa kutoka katika utumwa wa Babylon umefika na umetimia. So Danieli akaingia katika maombi, akajinyenyekesha amtafute Mungu ili watoke. Si yeye pekee alikuwa anatoka, ili watoke katika utumwa. Maana 70 years imeisha, hata ile kifungo chako kimeisha. Bwana asifiwe. Na sasa ni wakati wako kujinyenyekesha, umtafute Mungu ili milango yako ifunguke, ili anga yako ifunguke. Bwana asifiwe. Lakini maandiko inasema naye akazuiliwa na wakuu wa anga wa Persia, wakamzuilia. The first day aliinama kuomba, akajinyenyekesha, Mungu alijibu. Mungu si ati hajakujibu, amekujibu, lakini wakuu wa anga ambao hawataki utoke katika hiyo anga, waliokufungulia anga chafu, anga ya magonjwa, anga ya kudidimia, anga ya kukwama. Si ndio tumeambiwa? Kuna marafiki mlipelekana na wao wakakufungulia anga ya kukwama. Sasa kutoka wakati huo wewe ukakwama, lakini leo kuna anga inafunguka. Leo kuna anga tunafunga, ama kuna anga tunafungua. Wale walioleta anga ya kukwama kwenye maisha yako, leo tunatangaza ifungwe kwa jina la Yesu. Ni anga ya magonjwa leo tunaifunga, ni anga ya kuhangaika leo tunaifunga kwa jina la Yesu. Amen. Danieli akakaa katika kuomba. Mimi nashangaa, wewe wakati unapatana na mazito unasema ni hiyo maombi, unaacha kuomba. Sasa ndio umekamatwa, maana wamekupima wakaona haya. Nimekwambia saa